Dozen Selection.
Watu wengi wanatamani kuingia kwenye mahusiano, lakini kila mtu anapenda mahusiano ambayo yatamfanya awe anajisikia vizuri kila siku, hata maisha yake pia yawe yanakwenda vizuri, au sio bana? Yes, lakini ushawahi kujiuliza kwamba unaingia kwenye mahusiano lakini namna maisha yanakwenda, baadaye unakuja kuachana na mtu hata hushtuki. Yaani unaachana na mtu lakini wewe hushtuki. Yaani hata watu wa pembeni pia hawashtuki, labda mashabiki zako kama wewe ni msanii ndio wanaweza kawa wanashtuka. Sasa hii imekuja bwana kwa taarifa mpya kabisa kutoka kwa mwimbaji na mfanyabiashara maarufu kutokea nchini Kenya, anafahamika kama AKOTHEE, ambaye amethibitisha rasmi kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, lakini pia jamaa alikuwa kama meneja wake hivi, anaitwa Bwana Nelly Oaks. Hasa kupitia kwenye ujumbe mrefu ambao ameshare AKOTHEE kupitia kwenye Instagram page yake, ameeleza jambo hilo katika ukurasa wake huo wa Instagram, na amesema kwamba amewahi kuingia na kutoka kwenye mahusiano mengine awali na hilo ambalo limevunjika. Kwa hiyo hili hapa alimshtui kitu chochote, yani hajashtuka chochote kile. Sasa mwimbaji huyo bwana ambaye pia hivi majuzi alifanya uzinduzi wa albamu pamoja na kitabu chake, ameeleza kwamba ni uamuzi ambao amefanya ili apate muda wa kuangalia zaidi masuala yanayompa furaha pamoja na amani. Hasa pia bwana AKOTHEE amebainisha kwamba anahitaji kujikita zaidi na taaluma yake, kwa hivyo hana muda wa mahusiano. Yaani una date, una date mpaka inafikia time hivi una kinai. So hiyo ndio situation ambayo amekutana nayo mwanamama huyu hapa kutokea nchini Kenya ambaye anafanya vizuri sana. Hasa nikimnukuu kwenye baadhi ya sehemu ambayo amesisitiza zaidi ya AKOTHEE, amesema kwamba mimi na Bwana Eni tuna uhusiano wa kiukoo kutoka nyumbani Rongo, kwa sababu hiyo tunaheshimu familia na yeye sio mtu niliyotoka naye mtaani au niliyookota mtaani. Umeona bana? So amesomeka hivyo AKOTHEE kupitia kwenye posti yake hiyo ambayo ameshare kupitia Instagram. Bwana Nelly Oaks na AKOTHEE wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, na kubwa zaidi alikuwa ni mtu ambaye anasimamia katika muziki wake, yani kama manager hivi. Na sasa alipoibuka baadaye baadaye hivi kwamba jamaa yuko sawa hivi, kuna minong'ono ya watu wengi pia ilijitokeza mitandaoni kudai kwamba mshikaji kama hayuko sawa hivi. Hii imekuja tu mara baada ya kutotokea kwenye sehemu ambayo AKOTHEE amefanya jambo kubwa sana, ikiwemo hiyo issue ya album yake pamoja na kitabu ambacho kinafahamika kama AKOTHEE Quote. Umeona bana? So hiyo ni story kutokea pande za 25 Flow Kenya zikimuhusu mfanyabiashara lakini pia mwimbaji maarufu sana anafahamika kama AKOTHEE kutokea pale nchini Kenya. AKOTHEE ni kukumbushe tu alifanya kazi pia na Diamond Platnumz, so utakuwa unakumbuka. Hizi hapa ni baadhi tu ya stories kutokea pale, na hii hapa ni Get to Know kupitia Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy, unaweza kanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram page yetu ya Dozen Selection, na yule ambaye anafahamu zaidi atakuwa anaelewa namna ambavyo anatakiwa afanye kusubscribe pale, ni easy easy like that. Hii hapa ni Dozen Selection.